Kuna mwanaume yuko in love na mwanamke na hawa watu, yes, hawa watu ni marafiki kwa muda mrefu, lakini kumbe yule mwanaume yuko in love na yule mwanamke na anashindwa kumwambia, na ni mwanaume mwenye uwezo, ana uwezo wa kumwambia I'm in love with you, I wanna be with you, lakini anakuwa anashindwa kuongea. Ile inakuwa ni nini baadhi ya watu wenye uwezo kifedha kutokuweza kuexpress feelings zao kwa wanawake wanaowapenda?
Kila mtu ana namna ya kuexpress hisia zake. Kwa hiyo mwingine ni kusema, mwingine hasemi. Ni namna anavyofanya, namna anavyokutreat. Anategemea wewe uweze kuelewa kwamba hu ameshasema. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo sio kila mtu anasema. Wako wanaume hawawezi kusema kwamba unajua Diva nakupenda sana, unajua Diva wewe ni mzuri sana. Hawezi. Lakini kuna vitu atafanya ambavyo anapofanya vile vitu anategemea kwamba sasa wewe uelewe kwamba huyu mtu ameshafanya. Lakini mwingine anashindwa kusema kwa sababu kuna mahali amejicommit na hataki kuvunja ile trust yake. Kwa anasema sawa, niko huku na nikimwambia na huyu nimekupenda ndio, ninakuelewa ndio, lakini sasa nikikwambia haiwezi kusaidia chochote. Kwa hiyo anaamua kuacha hapo, na mara nyingi anaacha akiwa anategemea kwamba kama huku kukienda vibaya kidogo ndo huku atarudi. Kwa hiyo ni namna ambavyo kila mtu anaweza kuelezea, yes, kuhandle situation yake.
Kuhandle situation yake. Kwa wanaume wengi matajiri hawawezi kumwambia mwanamke ambaye anampenda mwingine kwa sababu yuko committed sehemu nyingine.
Sio kwamba anaweza kuwa yuko committed sehemu nyingine. Kwa sababu kwanza mpaka awe tajiri ujue lazima, nimekwambia matajiri nafasi zao ni chache. Wako very booked.
Wako loaded kila kona.
Matajiri wako loaded kwa sababu kila mwanamke anawaza tajiri.
Msululu wapo.
Kwa hiyo anaweza kuwa anaona yuko loaded tayari, hataki kuvunja trust kule, anajua hivyo, lakini mwingine anategemea kwamba kwa vile anavyofanya wewe uwe umeelewa.
Unaweza kununua penzi kwa pesa? Yaani ukampa mtu hela ile ya kupenda?
Hapana. The real love huwezi kufanya hivyo. Mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati hayawezi kununuliwa kwa pesa. Na kama ukiona mtu hataki kukupenda mpaka uwe unafanya sana kwake, achana naye, kwa sababu mapenzi ya kweli huwezi kuyanunua kwa pesa. Unajua real love inakuwa nzuri pale ambapo unajua huyu mtu amenipenda vile nilivyo. Ndio maana kwa watu ambao hawana hela wana nafasi kubwa sana ya kuenjoy mapenzi kuliko watu wenye hela. Kwa maana kwamba kama huna pesa, kama huna hela na hujaoa, tafuta mwanamke wakati huu ukiwa huna hela. Mwanamke akiweza kukuvumilia katika kipindi hiki ambacho huna hela mpaka ukawa na hela, utajua alikuja kwako kwa sababu ana hela. Ukishakuwa na hela ni vigumu sana kujua mwanamke anayekupenda kwa dhati na ambaye hakupendi kwa dhati, kwa sababu hakuna anayekukataa, hakuna anayeweza kukukataa. Yaani kwa Tanzania hii yaani mwanamke wa kumkataa mwanaume mwenye hela ni 1% katika 100%. Kwa hiyo ukishakuwa na hela utakuwa kwenye tatizo kubwa sana. Kama una hela na hujaoa, utajikuta kwenye tatizo kubwa sana la kugundua mwanamke sahihi wa kuoa ni yupi na mwanamke sahihi anayekupenda ni yupi, kwa sababu hakuna ambaye hatakupenda, hakuna ambaye hatakuwa tayari kuolewa na wewe.
Sawa sawa.